Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Tujue katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kitu ametuamrisha kufanya, basi tupe umuhimu wa kitu kile. Kwa mfano, nini ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuseme baada ya sala? Ilivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza kwamba kumtii Allah inapita katika njia ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yuti rasula faqad ataa Allah, waman yuti rasul faqad ataa Allah, anayemtii Mtume akamsikiliza akatekeleza maamrisho yake, basi amemtii Allah. Kauli hii katika aya ya Qur'ani ukiambatanisha na kauli nyingine katika aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anapomhutubia mtume wake kwa kumwambia, kwa kumtuma, kampa ujumbe huu aufikishe kwa watu wake, wafuasi wake, waumini, akamwambia qul, sema ya Muhammad, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Qul, sema, in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mnampenda Allah. Njia ya mapenzi ya Allah inapitia kwa njia ya kumpenda mtume kwanza, kwa njia ya kumfuata mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, katika sura Al-Imran. Waambie in kuntum tuhibbuna Allah, kama nyinyi kweli mnampenda Allah, basi sharti ya kumpenda Allah basi fattabi'uni, waambie Muhammad, unifateni mimi. Mkifanya hivyo yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Sio hivyo tu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Nifahamika hapo? Akatilia mkazo zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema sallu kama raaitumuni usalli. Akasema nini? Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi nikisali. Hii ndo katika kuichambua maana nini, waambie fattabi'uni, nifateni mimi, yuhibbukum Allah. Ndio maana yake hivyo, waambie nifateni mimi, atakupendeni Allah na kutakufirieni dhambi zenu. Na yeye akawaambia kwa maneno yake sallu kama raaitumuni usalli. Kwa hivyo ukisali kama mnavyoniona mimi ninavyosali, tusali sala ya Mtume. Na hii inatuambia nini? Khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu namna za kufanya ibada zenu, chukueni kwangu namna ya kufanya ibada zenu. Khudhu anni manasikakum. Manasik hasa hutumika katika ibada za haji, lakini manasik inaweza kuwa pia katika ibada zozote zile. Yani chukueni kwangu, fateni sali kama ninavyosali mimi. Ile ni kuchambua maana ile, waambie kama nyinyi mnampenda Allah nifuateni mimi. Mwenyezi Mungu akasema mwambie huyu, waambie watu wako nifuateni mimi. Halafu yeye akachambua, chukueni kwangu ibada zenu mfahamu. Akasema pia salini kama ninavyosali mimi. Kwa hivyo hakuna chochote mtu cha kuweza kusema kwamba hii sunna tu ukaidharau. Maana yake unaposema hii sunna tu, nini kusudio lako unaposema hii sunna tu? Maana yake nini? Maana yake nikitaka nitafanya, sitaki sifanye. Taibu usifanye, huna dhambi, lakini huoni kwamba umevunja heshima ya Mtume kwa alokuamrisha? Ilipokuwa yeye kasema jambo, ina maana kwamba yeye anataka mfanye, au anasema bure bure bila ifanye. Sasa una hoja gani ya kusema hii sunna? Iko yeye kafanya, wewe bora kuliko yeye usifanye. Kauli mtu akwambia fanya hivi na Mtume sasa kaamrisha, anasema hii sunna, ukitaka fanya, utaki fanya.
Maanake nini? Maanake ushavunja vunja ile maana kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maana aya mbili tulizosoma sasa hivi kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anatuamrisha sisi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vitendo anavyotuambia ndio tufanye vile vile. Sasa basi utaona hapa tukichukua katika masala ya nini kinachofanywa baada ya salah, Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema baada ya kusha kutoa salamu nini tuseme? Ile sala tumeitimiza. As-sala, unaingia katika sala ma baina takbiratul ihram wassalam. Sala yako ulioamrishwa inaanza takbiratul ihram, Allahu akbar, umshaingia katika sala. Haramu kwako kula, haramu kusema, haramu kucheka na kila kitu, au sio? Naam. Unatekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu, kwani kwa sababu ni amri ya Allah. Unataka uconcentrate, ushughulikie basi sala yako 100%. Umepungua, umefikiria mambo ya dunia na unasali ile ya udhaifu wako wewe binadamu, wala hutaulizwa insha Allah. Lakini jitahidi kama iwezekanavyo uwe unaishughulikia sala, uwe hadhir katika ile sala yenyewe mpaka ukishatoa salamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha nini cha kufanya, vipi unapoingia mwanzo sala kwa takbiratul ihram, kusoma Fatiha, kusoma sura, kurukuu, kusema subhana rabbil azim, kuinuka raf'i min rukuu, kwenda samia Allahu liman hamida, na dua inayofuatia, alafu kwenda kusujudu mara mbili na kukaa baina sijidatain na kurudi tena mpaka kukaa tahiyatu mpaka kutoa salamu. Tumefundishwa yote haya na Mtume sasa katufundisha. Lakini wewe umeshamaliza sala yako, sikatai. Lakini je, kile alichofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema mkimaliza sala zenu semeni Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dha jalali wal ikram, mara wahda. Hii hadithi ya Mtume, hii sunna ya Mtume. Unataka kufanya, utaki kufanya? Kama unataka kufanya, asabta sunna, umeipata sunna. Hutaki kufanya, umekosa sunna. Na umekosa mengi sana. Umekosa mengi kwa kudharau sunna Mtume, kwa kuipuza. Kwa ile kauli yetu tunasema sana, hii sunna tu, yani nikitaka nitafanya, sitaki sifanye. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya, wewe una ubora kuliko yeye, hata wewe usitaki kufanya. Na kwa nini usifanye? Na yeye tumeambiwa tumfuate. Kumfuata ni kumpinga katika baadhi ya mambo, anasema fanyeni na hii, lakini sio katika fardhi, ni sunna. Alafu akasema hii sunna tu, sio kwamba sunna na mimi nataka niipate ile sunna na mimi nipate thawabu za sunna. Hii sunna maana yake sana tunakusudia, ukitaka fanya, unapata thawabu, hutaki usifanye hupati dhambi. Si ndio tunakusudia hivyo? Lakini tusifanye nyepesi kama hivyo, ila kwa dharura. Sala yako haiyesha salamu alaykum wa rahmatullah, kwa sababu wewe sala zako zimejaa pungufu ndani yake. Ziba ziba nyufa za sala zako, sala zetu tutuzibe. Sala zako zizibe nyufa na mipasuko na viraka utie. Viraka vyenyewe vinaanza kwa nini? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, au sivyo? Tayeb, wewe ukisha baada ya sala, alaysa indaka haja? Huna haja wewe kwa Mwenyezi Mungu? Hutaki? Unataka, au sio? Imam al-Ghazali siku moja anamuona mtu anatoka baada ya salamu, huyo anakurupuka na hondo zake, akaambia wewe huna haja yote kwa Mwenyezi Mungu? Akamwambia nayo haja. Hauna wakati wenyewe, ati kakupa kazi umeshafanya, mshatoa salamu, sasa hivi wakati wako kuomba, kudai pesa zako, si umefanya kazi? Huu ndio wakati wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutufundisha baadhi ya dua akasema, thumma ad'u ma shi'tum, ikisha ombeni mnachokitaka kuomba. Ombeni inshallah chumvi mkubwa jiko unaona, ombeni kwa Mwenyezi Mungu. Masahaba walikuwa wakifanya hivyo. Jidhalilishe kwa Mwenyezi Mungu, jione kwamba unahitaji kila kitu kwake. Tena tena Mwenyezi Mungu muombe asikuache hata sekunde moja, hata kufumba na kufumbua peke yako. Wala takilna ila anfusina tarfat ain, wala takilna ila anfusina tarfat ain, usituache tujitegemee wenyewe hata ule muda mfupi wa kufumba na kufumbua. Si ndio maana yake? Tuna haja sisi kwa Mwenyezi Mungu, ombeni. Kwa hivyo hiyo moja katika dua aliyofundisha.
Akatwambia pia mseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pia na kwa maghrib na subhi mara 10 tunasema na riwaya nyingine yuhyi wa yumiti, lakini hii nakupeni kwa mujibu uliopokewa na uzito zaidi. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yuhyi wa yumit zipo riwayat, lakini wengi wanaitumia hii bila yuhyi wa yumit. Kwetu sisi East Africa sana tunatumia pamoja yuhyi wa yumit, lakini nchi nyingi za nje huko usikii kabisa. Sasa basi hii ikatufundisha baada ya kusema hivyo, kwanza Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, ila birahmatika ya arhamar rahimin haimo kwa mujibu wa maneno aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka hapo tu. Alafu kisha akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara moja. Tukiwacha maghrib na isha mara 10 mara 10. Alafu akatufundisha dua nyingine, Allahumma la mani'a lima atait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa dhal jadd minka al jadd. La mani'a lima atait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa dhal jadd minka al jadd. Anasema Allahumma la mani'a lima atait, yule mtu anataka kumpa hakuna kumzuia, wala mu'tiya lima mana'at, na yule uliyomzuilia usimpe hakuna kumpa. Na wengine wakatafsiri tafsiri mbalimbali, kila nikiwauliza watu wengi wenye ilmu zao, wala yanfa dhal jadd minka jadd, sijapata jawabu kuniridhisha, lakini wakaniambia inapiga maana ile ile juu anachotoa Mwenyezi Mungu basi minka jadd, basi kinachotoa ndio hicho hicho, cha wengine hakifai. Ndio jambo ambalo rahisi kidogo nastarehe nayo kwa kauli, lakini maana kadha wengine wakasema jid minka jid, lakini zaidi ilikuwa sahihi zaidi minka jad, jim kuna fatha. Tayib, na hii baada hapo akasema, alafu kuna katika jumla za ziko nyingine pia akasema, halafu akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sabbaha, mwenye kuleta tasbih, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin, mwenye kumsabih Allah ya kusema subhanallah fi duburi kulli salatin, baada ya kumaliza mwisho sala, baada ya salamu alaykum wa rahmatullah fardhi, sala tano za fardhi, baada ya kutoa salamu, maana fi duburi, duburi yani nyuma, nyuma ya kila sala, bi maana baada ya kumaliza sala yake, au fi aqibi kulli salatin, pia maana moja, yani nini nyuma, baada ya nini, baada ya kushakumaliza sala. Man sabbaha Allah, yule mwenye kumsabih Mwenyezi Mungu wa kusema subhanallah fi duburi kulli salatin, mwisho wa kila sala baada ya kutoa salamu, 33 mara 33, wa hamida Allah 33, akasema alhamdulillah mara 33, halafu wakabbara Allah 33, na akasema Allahu akbar mara 33. Fatilka 99, hizo 99. Waqala tamamu almia, na akasema kwa kutimiza 100 bado moja, akasema nini? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapo ushatimiza yale tunayofanya katika sala. 73, 33 subhanallah, 33 alhamdulillah, 33 Allahu akbar, wa bika nasta'in alhamdulillah, hakuna bika nasta'in. Allahumma ajirna minan nar. Alafu mwisho nasema nini? Kauli ya mwisho kushamaliza saba, ajirna minan nar, halafu nini mwisho?
اللهم اللهم اجعلنا من النار سالما.
Salimin, hakuna salimin. Tuchukue yale aliyosema Mtume, kwa tuongeze sisi, maana sisi mahodari zaidi, tunajua kuipamba zaidi kuliko alivyoipamba Mtume. Hamna la salimin wala bi nasta'in wala sijui nini, hamna. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hadithi zote zilizokuja masala kusema hivi, tuache kuongeza ongeza, kuna hakuna maana. Tutakuja kuulizwa kwa nini mnaongeza, nyinyi mnajua zaidi. Hiyo ndio fattabiuni, ndio huko kumfuata Mtume, kuongeza kupachika pachika baadhi ya maneno haifai. Na mara nyingi nasema maneno haya, hadithi ya Mtume ipewe uzito wake, ifahamike kama ilivyokusudiwa, pasiongezwe kitu. Lazima tuwe Katika mambo haya tuwe dakiki, yani tufate kama vile inavyotakikana. Kwa hivyo ikiwa atafanya hivyo yakatimiza ya 100 hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Ghufirat khatayahu wa in kana mithla zabadil bahr, hufutiwa makosa yake hata ikiwa kama mapovu ya bahari, wingi wake, eh? Kwa hivyo hii ndiyo hadithi iliyopokewa, eh? Kwa hivyo leo atakuja mtu atamaliza sala Fatiha, mara nyingi hutokezea panapokuwa na maiti, atakusaliwa, kishasaliwa, watu wanasali, wana haraka sasa, wana haraka, kila mmoja anataka kutoka, asalamu alaykum warahmatullah, Fatiha, rabbana atina fid dunya hasana, yalla mbio, wanabeba maiti kwa zao. Taibu, mmekaa mmestahimili nusu saa, saa kasorobo, mkasoma vitu ambavyo havimo katika sunna wala hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja amwombee maghfira, tathbit alqawl katika hisabu, lakini tunafanya mambo ambayo hayana katika hadithi, lakini ile iliyokuja hadithi ya Mtume hakuna kukaa. Na ukimwambia mashekhe kwa nini hamleti subhanallah, watu wana haraka. Sababu watu wana haraka na Mtume tupindue, maana si sunna yake tusifate. Haya ndio tunasema siku zote, ukiwaambia watu wanapiga kelele. Juzi nimesema hapa baada ya Ijumaa, jamani, wape fursa watu. Wewe ukisema Fatiha ukaomba dua viwili vitatu hivyo, umeshafunga watu, kila mmoja atatoka ende zake. Umeshaambia hamna mtu kusoma subhanallah alhamdulillah, ila yule aliyekuwa katika moyo wake haiwezi kumtoka subhanallah, na huko anatoka na huko atasoma, na wengine kidogo hubakia kakaa. Wewe unapoifunga bali kama ni imamu ukaifunga ukatoa Fatiha kwa nini kama basi hatutaki subhanallah, nataka kila mmoja atoke, tushaomba dua, au kila mmoja sali raka mbili aende zake. Manake wewe makosa wanaofanya watu wote wale imekuwa ndio sababu wa kuamrisha wasisome subhanallah alhamdulillah, kwa kuamrisha wasifate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na unapomwambia anakuambia hii sunna tu, ukitaka mtu afanye, akitaka kama hataki asifanye. Haya ndio tunayasikia sana. Kwa hivyo fadhila kubwa sana za adhkar. Hebu fikiri, Mwenyezi Mungu kakupa kazi, njoo sali raka nne ukatekeleza ala akmali alwajh, kwa namna aitakayo mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa khushu' na kusikiliza Qur'ani na kuleta tasbih subhana rabbil azim subhana rabbil ala, na mpaka ukaleta tashahud mpaka ukatoa salamu ukamaliza, umetimiza. Wala utaulizwa kwa nini hujasali siku ile. Ikiwa sala yako ina upungufu kwa baadhi ya mambo, huenda toka pigwa nayo soni, na ikiwa imepasi imepasi, ukiwa umepata 40 katika 100, 60 katika 100, 700 kwa mujibu wa hudhuri yako katika sala, na imani yako na khushu yako. Taibu, ukishamaliza kuna chansi sasa, zawadi inatolewa, wewe hutaki, unatoka. Hatusemi kwamba mtu kama hajasoma anapata dhambi, la. Hajaleta subhanallah alhamdulillah anapata dhambi, la, hatusemi hivyo. Hatusemi kwamba hichi maanake lazima kitende, kama hajatenda khalas ndo sala batil, la, hatusema hivyo. Tunasema kwamba sunna za Mtume zipewe heshima yake. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, ameghufiriwa dhambi zake zilizopita na zijazo, na yeye anafanya kila siku na akatuamrisha tufanye. Wewe kwa kweli si muhimu? Kwa kweli haina uzito wote? Wallahi, kwa kuwa kauli imetoka mdomoni wake sallallahu alaihi wasallam, aibu kurejesha nyuma ukasema hii sunna, aibu. Yeye kwa sababu anafanya, wewe huna ubora kuliko yeye, hata akasema sitaki sababu za subhanallah. Sala yako umeimaliza kwa salamu alaikum wa rahmatullah, mna upungufu ndani yake. Hutaki kumbembeleza Mwenyezi Mungu kwa kumtukuza na kumtakasa. Subhanallah 33, unajua maana yake nini? Subhanallah 33, unajua namna gani umemtukuza Mwenyezi Mungu? Subhanallah mara 33, unajua namna gani Mwenyezi Mungu ameridhika na wewe? Subhanallah 33, unajua ajili thawabu ngapi umezipata? Kumtakasa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu wewe huwezi kumtakasa. Unajua wewe na akili yako finyu hujui namna gani wa kumtakasa, lakini anatosheka na anaridhika na wewe, anakwambia sema subhanallah, tanzihu Allah min kulli sifati, kumtakasa Mwenyezi Mungu na sifa zote zisizokuwa za kiungu, kumtakasa Mwenyezi Mungu kwa sifa zozote zisizokuwa za kiungu, sifa za kibinadamu, sifa za kiwanyama, sifa za kimaumbile yote yale. Ukishamtakasa kauli sema subhanallah, Mwenyezi Mungu anaridhika na wewe, alafu lete 33 maskhara.
Halafu mshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah 33, maskhara. Halafu mdomo wako huu umetamka utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa Allahu Akbar 33, maskhara. Halafu kusema la ilaha illa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Ikhlas na tauhidi, kuitamka kauli ile kwa kutimiza 100, maskhara. Maneno 100 umesema wewe. Halafu baina ya kutoa salamu na kuto kusema maneno haya dhikri 100 hizi na kutoa salamu ukataja dhikri 100 hizi, hebu niambie nani atakayejibiwa na kupewa anachokitaka? Nani? Mwenye kusema asisema? Mwenye kusema. Ndio kwa maana Mtume sasa akasema, halafu sallu ala nabii thalathan, msalie Mtume mara tatu, thumma ad'u ma shi'tum, ikisha ombeni mnachotaka. Mshafungua mlango wa istijaba, Mwenyezi Mungu tayari kukujibuni, halafu ombeni. Halafu kasema hii sunna tukitaka soma nataka wewe umetoa salamu alaykum na upungufu wa sala zako hujaleta subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Hizi zinasababisha Mwenyezi Mungu kuikubali sala yako iko na upungufu mwingi kwa sababu ya kumtukuza yeye. Zama alivyomtukuza ni mnyime sipokee sala yake, ila naipokea. Na usipoleta kaona tabu hata kunisabihi na kunitukuza nini, inakuja hiyo, unaondokea patupu, sala yako ya upungufu. Na usiswali sunna, maana sala za sunna hizo sali nyakati za kusali sunna baada au kabla, hizi pia ni aina ya saruji ya kuziba nyufa na mipasuko, kama kwa dhikri subhanallah na alhamdulillah Allahu akbar, kadhalika kadhalika nini sala za sunna, kadhalika dua unayoomba wewe, dua yako kwa nini sikubaliwe unachokiomba? Mambo mengi unataka wewe duniani, mengi unahitajia. Hebu omba pamoja na subhanallah na alhamdulillah na Allahu akbar, na wacha kauli ya kusema hii sunna tu. Usije ukatamka kauli hiyo ikakuandama siku ya Kiyama. Yaani wewe unakusudia nini kwa kusema hii sunna? Utasema nini? Maana kitaka nifanye sitaki sifanye, sio? Yaani hujaipa heshima kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanyeni hivi. Hizi zote tunasoma hadithi sahihi, hadithi sahihi zenye kutaja hizi dua zote hizi, Na kwa hivyo jambo la kufanya hapa ni kwamba mtu hata kama ana haraka kweli anatoka, basi anaye yuko njiani azisome, ingawaje inapendeza katika jalsa mpaka amalize. Hivyo ndio inavyotakikana hasa. Lakini utokezea wakati mwingine dhurufu, mtu inabidi aondoke kwa haja muhimu, gari ikaweka vibaya, kuna anangojewa, anafuatia maudhui, yuko kazini, basi kapenya kwa ajili ya sala. Mambo mengi binadamu anakuwa na udhuru nyingi, lakini maghrib, isha, subh, huna udhuru zote, hakuna udhur hata mtu asikae akatulia katika sala yake. Kwa hivyo jamani, kwa mtu anayepuuza hizi tasbiha na tahmida na takbira, muhimu sana ajue kwamba anachokifanya kinamkosesha mengi, bali huenda ikawa ndo sababu ya kukubaliwa amali zake au kuto kukubaliwa amali zake. Naam, inaweza, kwa sababu wewe mpinzani wa sunna za Mtume, na kauli hiyo utakuwa unaisema kila siku. Mimi juzi niliposema baada ya salati Ijumaa hapa Al-Fatiha, nikasimama mimi nimekaa mlangoni pale, nikasema jamani, msidharau subhanallah na alhamdulillah. Sikuwa na time dakika 24 ya kusema kama ndio kusema sasa hivi, kwa sababu anataka kueleza mpaka mtu afahamu. Alafu imam kataka kuinuka kuja kunijibu, lakini alivyoona mimi nimekaa pale, karudi mwenye chini, hakuweza. Kwa nini? Kwa sababu moja katika wanafunzi wangu, na nasema ingelikuwa anakuja kunijibu atafute jawabu la kusema, hana jawabu. Manake akisema hii ni sunna, ukitaka fanya unayofanya, jawabu yake lipo kama alivyosema yeye, au sivyo? Wewe ndo mpinzani wa sunna, unaipinga, haiwezekani, au sivyo? Kwa hivyo darasa inatosha kwa leo, ni kwamba tujue umuhimu wa hizi dua tunazosoma baada ya sala, zina umuhimu wake, tusipuuze, tusidharau aqwali za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja na umuhimu wake. Wewe kwa peke yako usilete hiari yako, mtu mmoja peke yako, ukikosa umekosa, lakini kuwakosesha na watu wote wanaosali kidogo lina mashaki kidogo. Hadha wallahu a'lam.